Ulipatwa na kitu gani?
Yaani sijui nisemeje, niliona nimefunikwa, alafu kila nikifumba macho nikifumbua hivi namuona Kanumba. Kila nikifumba basi nikawa nisikia mwili natetemeka, nalia, sijui hasira imetoka wapi, nalilia nini, yani nikawa na hali mbaya. Tunaenda miaka 10 tangu Kanumba alivyouawa. Kanumba hajafa, anaishi.
Nimekuja kwa mama Kanumba, ameniita, ana jambo lake ambalo anataka kuongea na mashabiki wa Kanumba na Watanzania na wasio Watanzania ambao wanamkubali Kanumba. Ukiongelea Bongo Movie maana yake umemwongelea Kanumba. Na huyu hapa ni mkaka ambaye anatokea Kongo, amekuja na yeye kwenye hii issue. Mimi sijajua mama unataka kuongea nini. Shikamoo.
Marahaba. Mimi leo umezoea wewe kunifata. Mimi leo nimekufuata wewe. Ujue leo nina jambo langu. Mimi napenda kuambia mashabiki, watazamaji, kwamba sasa tunaenda miaka 10 tangu Kanumba alivyouawa akatangulia mbele za haki. Nimefurahi sana, yani kitu kinachonifurahisha na kunitia nguvu na kunipa imani ni kwamba Kanumba hajafa, anaishi. Na kuanzia leo sintakaa nimlilie tena. Kwa maana ushuhuda naotoa mimi naweza kuwa niko katika hali mbaya, sina mbele sina nyuma, lakini namuomba Mungu dakika hiyo hiyo matatizo yangu yanafunguliwa. Namuona kabisa kwamba Kanumba ananisimamia. Na leo hii baada ya miaka 10 naitwa Kongo na waziri. Yaani kwangu mimi ni miujiza, ni faraja. Binti Kigoma, sijui nikwambieje. Maana kumbuka nikitoa ushuhuda Binti Kigoma juzi hapa tuko kwenye uzinduzi wa chama cha waigizaji mkoa wa Dar es Salaam. Aliiona hali yangu, akanikimbilia, akanistiri. Namshukuru Dotinata, alikuwa pale jirani yangu, akanipa mafuta ya upako nikajipaka. Lakini yote hiyo nasema Kanumba anaishi na sintamlilia tena. Manake naona anavyonipigania na kunitetea.
Kabla hujaendelea mama, siku ile tuko kwenye uzinduzi wa chama cha waigizaji Karimjee, mimi nilikuona ulikuwa umekaa sehemu nikakuona kama una vibrate, unatetemeka, yani umejiinamia, nikakufuata. Yani nikakupeleka kwenye, ulikuwa umekaa kwenye wasanii wa kawaida, nikakuchukua nikakupeleka kwenye viti vya viongozi kule mbele. Ulipatwa na kitu gani?
Yaani sijui nisemeje, niliona nimefunikwa, alafu kila nikifumba macho nikifumbua hivi namuona Kanumba. Kila nikifumba basi nikawa nisikia mwili natetemeka, nalia, sijui hasira imetoka wapi, nalilia nini, yani nikawa na hali mbaya. Ila nakushukuru ile hali yangu uliiona, ukanichukua kule nilikokuwa nimekaa, ukanipeleka kule. Kule nikakutana na Dotinata. Namshukuru sana Dotinata. Kumbe mwenzangu anatembea na akiba yake. Alikuwa na mafuta ya upako ya kwa mchungaji Mwamposa. Akanipa nikajipaka. Baada ya sekunde tu kile kitu kikafunguka chote. Na leo hii natoa ushuhuda, naitwa Kongo. Jamani wa Kongo, nakuja, naomba support yenu na ninashukuru kwa kunikumbuka mkajua kwamba kumbe Kanumba aliacha mama yake. Kuna watu hawamkumbuki Kanumba wala hawamtaji, lakini huyo huyo Kanumba aliwahi kuwalipia kodi ya nyumba, aliwahi kuwastiri wakamwita baba wa familia, lakini leo hii hawamkumbuki. Wakongo, asanteni sana. Na wale wengine wote ambao ndani ya Tanzania mpo mnanikumbuka sana, nawashukuruni sana. Binti Kigoma, asante.
Haya, unasema unaenda Kongo na huyu hapa tunaye hebu kabla hatujaenda kwa waziri tunataka tumjue huyu kijana ni nani?
Huyu kijana mimi namuita Mkongo, tunachati naye, ni shabiki wa Kanumba, ametokea Kongo kule kulikotokea mavolcano ni Goba, Goma. Ndiko anakotokea, ni mshabiki wa Kanumba. Na maskini ya Mungu marehemu babake alikuwa waziri, lakini naye kashatangulia mbele za haki. Sasa ni waziri mwingine ambaye amemtuma, nenda nihakikishe kweli umefika kwa mama Kanumba, umeongea na mama Kanumba.
Okay, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Ahmad bin Ngoi.
Tunaomba kufahamu wewe ni nani na imekuwaje ukafika hapa kwa mama Kanumba?
Na mimi Ahmad bin Ngoi ni mwanafunzi, ni mtu nilikuwa nasoma sekondari, nimeshapata diploma, kwa hapa nasoma chuo kikuu. Kama university ndio mnaita hivyo, ndio nasoma.
Alafu nilitumwa na waziri kuja kuhakikisha nifike kwa Mama Kanumba, Mama Steven Kanumba, tunazoea sisi kumuita ni Steven Kanumba. Nimetumwa na waziri ko nifike hapa kwa Mama Kanumba nionane na Mama Kanumba live pia. Video hii ataipata waziri kwa sababu ya kufanya mpango ya kumleta Mama Kanumba. Wakongomani wengi walikuwa ni washabiki wa Steven Kanumba, na hadi leo hakuna mkongomani ambaye utamuuliza Kanumba simfahamu. Kila mtu anamfahamu na wanatamani hata kumuona mama yake, kwa sababu mama yake pia atamwakilisha Steven Kanumba.
Asante. Tudokeze kidogo, waziri anataka Mama Kanumba akafanya nini?
Waziri anachokitaka, jambo la kwanza waziri pia alikuwa ni shabiki wa Kanumba, jambo la kwanza. Na jambo la pili, kwa kuona kumpoteza Kanumba, hajamuona Kanumba ama hakumuona Kanumba, anatamani pia kumuona mama yake. Pia ukiangalia wakongomani wengi wanamlilia Kanumba na wanamkumbuka Kanumba. Kwa wanatamani hata mama yake na Kanumba wamuone, afike, aonane na wakongomani, aonane na mashabiki wa Kanumba. Kwa itakuwa ni vema zaidi. Wakongomani wengi wanatamani waonane na mama Kanumba, na ndio sababu ya mimi kufika hapa ili wahakikishe kuwa mama Kanumba nalionana naye live ili kufanya mpango wa mama Kanumba afike DRC.
Kwa maana hiyo Mama Kanumba anatakiwa aende Kongo kufanya tour.
Naam, inadai aende Kongo kwa sababu Kongo ndo anaalikwa. Anaalikwa na waziri, na ndo waziri alipenda kwanza mimi nifike hapa nionane na Mama Kanumba live, alafu afanye mpango wa kumtuma Mama Kanumba ende DRC Kongo.
Asante. Na huyu hapa ambaye tunamuona kwenye picha ni nani?
Huyu mnamuona kwenye picha anaitwa ni Adolphe Dominguez, ni msanii mkubwa kutoka Kongo. Walikuwa wanaimba na kina Werrason, JB Mpiana. Kuna manimbo zao hata Tanzania pia nilisikiliza, wanazipiga zinasikilizwa. Anaitwa Adolphe Dominguez, pia ni mtu alikuwa ni shabiki wa Steven Kanumba, alikuwa ni rafiki wa Kanumba. Yeye pia anatamani Mama Kanumba afike Kongo waonane.
Asante sana jamani, Mama Kanumba anaenda Kongo. Si Kongo Kinshasa.
Mimi kwanza nafurahi sana, namtanguliza Mwenyezi Mungu. Yote hayo sio mimi, ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo mimi nakuja Kongo, waziri utaniona, na hata kama mtaweka ka short film mtafanya chochote, mimi niko tayari, ili mradi tusiende kinyume na taratibu.
Sawa, kuna watu wengi wanajiuliza mbona kipindi Kanumba hajaondoka tulikuwa hatukufahamu. Ulikuwa wapi?
Kwanza Kanumba alikuwa hapendi kabisa nijulikane kwenye vyombo vya habari, alikuwa hataki. Kwa hiyo na mimi alafu nilikuwa sina shida, ningejitokeza kufanya nini? Lakini baada ya kufa najitokeza, na nilikuwa sijawahi tukanwa kwenye mitandao. Labda alikuwa anatukanwa yeye, lakini sasa hivi kwenye mitandao natukanwa, mtu akiamua hivi anatukana. Haya, mwanangu Seti kaumwa, ilibidi nijitokeze niombe msaada. Kwa hiyo ndo hivyo, ila enzi za uhai wake sikuwa na shida za kujitokeza kwenye vyombo vya habari, wala sikuwa na vihitaji na wala sikuvijua.
Sasa hivi unaigiza. Wengi wanauliza kwamba umeigiza kwa sababu ilitokea tu ukapata jina au yani ulikuwa na mapenzi na kuigiza?
Yaani wanachoshindwa kuelewa, Kanumba kuigiza karithi kwangu. Mimi nimeanza kuigiza nikiwa sekondari. Tena nakumbuka nimeigiza nikiwa form 2 mpaka nikapata tunzo. Wakati ule mimi nilikuwa nasoma Tabora. Ilikuwa Tabora, Mwanza na Shinyanga. Nikapata tunzo ya uigizaji bora mtoto wa kike. Lakini wakati ule vilikuwa hamna kulipwa wala havijulikani, yani ilikuwa kama baada ya pale ilivyokuja Yumishumi sijui ndio kama tulikuwa tunafanya hivyo. Kwa hiyo mimi tangu nikiwa mdogo naigiza, na hata Kanumba alikuwa akitoka kuigiza akija ananiuliza, mama nielekeze, nimekosea wapi, nimefanya wapi, nimefanya wapi. Lakini kwa vile mi baada ya pale nikawa mama wa familia, nikafanya kazi, nikaona hamna faida ya kuendelea navyo. Lakini kumbe ile mbegu iliyokuwa imeota kwangu haikuoza, ikachipukia kwa Kanumba.
Okay jamani, Mama Kanumba ameitwa Kongo na waziri, kwa ni sisi wa Tanzania tumsupport jamani, tumsupport ili waziri aone kama na yeye atapokelewa vizuri kwa Tanzania, waziri kutoka Kongo. Kwa hiyo Mama Kanumba anaenda Kongo pia kututangaza wa Tanzania. Okay, tunahama kwenye huko kwenye Bongo Movie na masuala ya Kongo. Najua unapenda mziki wa Tanzania, ni mwanamuziki gani unayemkubali?
Mimi bendi zangu ni zile za zamani. Na ni ile. Napenda zile za O2, Vijana Jazz, na hii ya Shabaraka hii inaitwaje?
Inaitwaje ya Shabaraka?
Mimi hata siwajui wasanii wa zamani. Okay.
Tanga Pepeta.
Diamond bwana amechaguliwa kuenda kushiriki tuzo za BET. Tunaomba muombee hata maombi kidogo, ni mtoto wetu, ni mtoto wa nyumbani, ili aweze kupita kwenye hizo tuzo, maana mashindano ni makubwa sana, kuna wengine wanamuombea mabaya. Mama, tunataka tusikie neno kutoka kwako kuhusu Diamond na tuzo.
Kwanza mimi ndo unaniambia sivijui, lakini namuombea kila laheri, Mungu amtangulie aweze kupata hicho anachokitamani, aweze kushinda. Namuombea sana kwa Mungu. Na hivi umeniambia ndo nimevijua, nitamweka katika maombi na imani Mungu atamsimamia na atashinda.
Amen. Nenda. Kongo tuna mashabiki wengi sana wa mziki wa Kitanzania. Okay, ni msanii gani wa Kitanzania unayemkubali?
Msanii wa Kitanzania nayemkubali mimi, namkubali Diamond, namkubali Alikiba, namkubali Best Naso.
Best Naso, umewachagua wasanii watatu hapo, tunaomba umpe king mmoja umvalishe kofia sasa kumfanya awe mfalme.
Msanii ambaye nitamvisha kofia ya ufalme nitamvisha Best Naso.
Kwa nini Best Naso?
Kwa sababu Best Naso ni mtu ambaye nakubali nyimbo zake zina maadili mazuri. Yule nitamvisha kofia ya ufalme mimi binafsi.
Asante bwana, karibu Tanzania, sisi tupo.
Na pia nashukuru Watanzania kwa mapokezi yao mema. Pia Mwenyezi Mungu awajalie Watanzania na awazidishie maisha marefu. Pia kuhusu Wakongomani, nitaka nitaje baadhi ya watu ambao ni watu ambao wajiandae vizuri kumpokea Mama Kanumba na kuja Kongo. Karim Juma jiandae vizuri, Kabasele bin Kasim jiandae vizuri, na tujikusanye kabisa vijana, watu mbalimbali. Mnafahamu wenyewe uwezo wa Steven Kanumba ulivyokuwa. Kwa mama yake anakuja, tujiandae vizuri kumpokea kwa kishindo.
Asante, nipe 5.